Nazo sherehe za madaraka pia ziliendelea katika kaunti mbalimbali nchini huku mdahalo wa mswada wa fedha ukizungumziwa kwenye majukwaa mengi. Katika kaunti ya Nyeri, swala la usalama na kuzuka upya kwa kundi la Mungiki kumetawala hotuba, huku kaunti ya Nandi swala la utata wa majani chai nalo limezungumziwa. Ben Kirui anaarifu kuhusu namna maadhimisho haya yalivyokuwa kwenye kaunti mbalimbali.
Maadhimisho ya miaka 60 za Kenya kupata uhuru yalisheheni mbwembwe za aina yake. Maswala yanayowakumba Wakenya kama vile gharama ya maisha na usalama yakiangaziwa. Katika kaunti ya Nyeri, kamishna wa kaunti hiyo Pius Murugu akisema kuwa atakabiliana na magenge haramu na uhalifu wa aina yoyote unaotishia wakazi.
Kuna kikundi ilijitokeza na hatuogopi, sisi hatuogopi. Kikundi ilijitokeza ikahangaisha watu mpaka hii town ikakuwa inafungwa saa 1. Na tumeona hiyo makundi imeanza kujitokelezea hapa na pale, lakini katika Nyeri hii town hizo makundi hazitapata nafasi hapa.
Serikali iko imara kuona ya kwamba hao majangili tumeweza kuwaondoa.
Katika kaunti ya Nairobi, hafla hiyo ilisheheni mbwembwe na tumbuizo za kukata na shoka, lakini kile walichotaka kusikiza ni jinsi maswala yanayowakumba kama vile gharama ya maisha, afya, elimu yataangaziwa na uongozi wa Nairobi.
Kwa sasa mimi sioni kama mambo inaenda sawa. Juu kama mimi ni hustler, kazi ninafanya kila siku ni ya kuuza ice, lakini kila siku unashikwa na kanjo daily daily daily.
Kama ni viwanja kama hizo za mpira bado ziko vile vile, kama mahali ambapo sherehe imekuwa siku ya leo, haina tofauti kubwa ambayo inaweza dhihirisha miaka hiyo yote ya uhuru.
Mulinituma kule kwenye bunge la Senate ili niweze kupigania nyinyi mpate fedha zaidi, ndio muweze kuwafanyia wananchi hawa kazi, ndio uweze kujenga zile soko ambazo ulisema utajenga, ndio uweze kusuluhisha mambo ya hospitali zetu na kuweka mji wetu ukiwa safi.
Tayari tumezindua ICU ya kwanza kule Mama Lucy. Nairobi ilikuwa haina ICU tangu tupate uhuru. Tumepata ICU ya kwanza kule Mama Lucy, na mwezi ujao tutakuwa na ICU ya pili kule Mbagathi. In 60 years there was none. In 6 months we are going to have two of them in Nairobi County.
Katika kaunti jirani ya Kajiado, suala la nyumba ya bei nafuu lilitawala sherehe. Kamishna wa Kajiado Felix Watakali akiwaongoza viongozi wa Kajiado kupigia debe mpango huo.
Let us not be egocentric. Let us consider the welfare of our people in the Republic of Kenya.
Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa akiongoza sherehe za madaraka katika uwanja wa Bukhungu amewataka wabunge kuangalia tena baadhi ya vipengee kwenye pendekezo la mswada wa fedha mwaka wa 2023. Na katika kaunti ya Bomet, viongozi kwa kauli moja walisema wataungana na naibu rais Rigathi Gachagua katika juhudi zake kwenye vita dhidi ya pombe haramu na mihadharati. Hatimaye katika kaunti ya Garissa, viongozi wameelezea matumaini ya kuimarika kwa biashara kutokana na mipango ya kufunguliwa tena kwa mpaka wa Kenya na Somalia kama ilivyotangazwa na waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki.
Lazima tufanye bidii tuhakikishe kwamba security ya border ikifunguliwa, we also make sure kwamba we protect the security.
Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.